Maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Yaani kuna maisha ambayo Mungu kila mtu amempa, lakini kuna maisha ambayo tumeyapata baada ya kuendelea kuishi, au kuna maisha ambayo tumejikuta tuko nayo. Inawezekana kuna maisha ambayo unayo, kuna namna unayaona. Inawezekana ni yale unayoyafurahia au ni yale ambayo huoni kama ni maisha ambayo yanafaa wewe kuishi. Lakini nataka nikwambie tu, maisha ni maisha, haijalishi yako namna gani. Kitu kimoja tu nataka kukumbusha kwamba maisha yanatengenezwa na maisha. Yaani maisha ambayo umejaliwa kuwa nao leo, haijalishi yakoje, ndio yanayoweza kukusaidia kuwa na maisha mengine kulingana na jinsi ambavyo wewe utaamua kuyaishi. Kwa jambo la msingi sio kutamani maisha mengine sana. Jambo la msingi sio kuwaelezea sana watu wengine ni aina gani ya maisha unayoyataka. Linaweza kuwa jambo la msingi kumwomba Mungu kwa habari ya maisha ambayo wewe unayataka. Lakini jambo la msingi sana ni namna unavyotumia maisha ulionayo kutengeneza aina ya maisha unayoyataka. Yaani iko hivi, maisha ulioamua kuishi leo, yani jinsi ambavyo umeamua kuishi kwenye maisha ambayo uko nayo leo, ndo yataamua ni maisha gani unayo kesho. Kwa hiyo jambo la msingi kuwa makini sana namna unavyoishi kwenye maisha ambayo uko nayo, kwa sababu hayo ndo yanayotengeneza maisha yako mengine. Kwa hiyo usilalamike sana kwa habari ya maisha ulionayo, hata Mungu anaona unayo maisha. Usitumie muda mwingi sana kuwaelezea watu jinsi ambavyo maisha yako sio mazuri. Inawezekana unavyoona sio mazuri, hata Mungu anajua, ndo amekupa hayo maisha. Lakini hebu pambana kwa yale mema ambayo yanaweza kubadili hayo maisha ulionayo. Pambana kwa yale mema ambayo yanaweza kukusaidia kutengeneza aina ya maisha unayoyataka au unayoyatamani kupitia maisha ulionayo. Mungu akubariki sana. Maisha ni zawadi, ishi maisha yatakayotengeneza aina ya maisha unayoyataka. Mungu akubariki sana.